Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
UD Songo aliishinda Simba kwa kutumia silaha za Simba wenyewe wakati wa kunyanyuka na kusonga mbeleni sasa umefika. Ebana, hii hapa ni Sports Leo na mimi ni Sports Lady Ray Kavishe kutokea hapa hapa Sports Leo. Bana, unaambiwa kwamba Simba jana imetolewa rasmi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika kwenye uwanja wao wa nyumbani ambao msimu uliopita walifanya maajabu makubwa yaliyoshangaza ulimwengu. UD Songo wamewafundisha Simba kwamba hata wao walikuwa wana nafasi ya kupata ushindi kwenye mchezo huo wa kwanza nchini Msumbiji, lakini wengi hawakuamini kwamba inawezekana kwa Simba kutolewa hasa ikiwa nyumbani tena uwanja wa Taifa, ila mwisho wa siku matokeo yameamua na kila mmoja kavuna kile alichokipanda. Kuna vingi vya kujifunza kwa sasa, wakati ndo huu kwa Simba wenyewe, mashabiki na wachezaji, namna ya kuamini kwamba mpira ni sayansi na sio maneno. Hakuna ambaye hakuamini ama aamini kwamba Simba alicheza mpira mzuri, mwisho wa siku ikaambulia sare ambayo haina manufaa kwao kutokana na wageni kupata bao la mapema lililodumu mpaka dakika ya 87. Hapo tunaona kwamba kikubwa ambacho kinaugawa mchezo wa mpira ni ushindi na muda wa kuupata ushindi, na ndiyo maana kuna wakati nilipokuwa nikizungumza na kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems aliniambia kwamba kupata ushindi wa mapema ni silaha kwa timu. Kama timu itaanza kwa kushambulia na kuleta presha kubwa kwa wapinzani, ni rahisi kwetu kupata ushindi mapema na kuleta presha kwa wapinzani wetu. Michezo mingi ya msimu uliopita nikiwa nyumbani nilikuwa nawaambia wachezaji wangu wanapaswa wapambane, wafunge mapema, na nilikuwa ninagawa mchezo kwa dakika kuanzia ile ya kwanza mpaka ya 45, alisema. Hii ndio silaha kubwa ya Simba ambayo ilivuja kwa upande wa pili kwa wapinzani wao na wakaitumia kutafuta matokeo mapema uwanja wa Taifa. Bao ambalo walilipata dakika ya 14 kupitia kwa nahodha wao Luis ilikuwa ni moja ya ngao ambayo Simba wamekuwa wakiitumia wakiwa uwanja wa nyumbani, na ndiyo maana ilikuwa ngumu kupata dawa mapema kwa kuwa walijiamini kwa sababu kwamba wana kazi ngumu ya kutafuta bao la kusawazisha mapema. Licha ya Simba kuugawa mchezo kwa wakati mzuri, ilishindwa kumalizia nafasi ambazo imetengeneza na kuruhusu kufungwa bao la mapema, jambo ambalo ni mbinu kubwa ya Aussems, kocha wa Simba. Hapo ndipo ugumu ulipoanzia. Mchezo ulikuwa ni wa wazi kwa timu zote na rekodi zinaonyesha kwamba Simba ilimiliki mpira kwa asilimia 65 huku wapinzani wakimiliki asilimia 35. Jambo jema kwa Simba, lakini lina maumivu kwa kuwa umiliki wa mpira haujawasaidia. Mbali na hilo, pia hata idadi ya mashuti yaliyolenga lango la Simba ilipiga jumla ya mashuti matano huku wapinzani wao wakipiga mashuti matatu. Katika hayo kwa Simba moja ndio lilizama langoni na manne hayakuzaa matunda. Bado kuna kitu cha kujifunza. Kwa sasa mashabiki wa Simba, viongozi pamoja na wadau, ni muda wa kutafakari pale mlipokosea na kujipanga kwa ajili ya msimu ujao. Maisha lazima yaendelee. Kama ni kupoteza kwa sasa, mmepoteza, na dira kwa kiasi fulani itakuwa imezima kwa malengo ya kufikia hatua ya robo fainali yameisha hapo. Hampaswi kupoteza matumaini kabisa. Endeleeni kupambana. Bana, hii hapa ni Sports Leo, sauti ulioisikia ni Sports Lady Ray Kavishe. Nikusihi uendelee kuwa nasi kwa zote kali zinazofuata.